Ebana, leo hii nimejifunza kitu kimoja kwamba ukiwa na mtu wako, ukiwa na mpenzi wako, jitahidi sana mpenzi wako umfiche, kwa sababu pengine kuna baadhi ya watu wanamtamani huyo mtu wako ambaye uliye naye sasa hivi. Ndio maana unashauriwa kwamba usipendelee sana kumposti mume wako, mke wako, kwa sababu huku nje kunakuwa kuna macho ya husda mengi sana. Sasa unakumbuka vizuri 2023 pale Hamisa Mobetto alipata mwanaume ambaye kiukweli alikuwa ni mwanaume mwenye pesa na alimnunulia magari Hamisa Mobetto, alimjali, alikuwa anampatia pesa nyingi sana. Huyu mwanaume alikuwa anaitwa Kevin na Watanzania wakamjua vizuri Kevin jinsi ambavyo alikuwa ni mwanaume ambaye anajali na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo Hamisa, kwa bahati mbaya sana, Hamisa na Kevin wakaja kuachana 2024 mwanzoni kabisa pale, na hapo kila mtu akaendelea na maisha yake, na this time tunavyoongea Hamisa yupo na Aziz Ki, lakini Kevin kuna kitu ambacho amekifanya na watu wengi wanasema jambo hili limekaaje. Bana, Kevin sasa hivi anatoka na Lulu Diva. Lulu Diva huyu huyu ameenda mbele na amemuibia Hamisa Mobetto mpenzi wake, na watu wengi wanasema Hamisa, haya ndo madhara ya kuonesha mpenzi wake. Pengine asingemuonesha mpenzi huyu, huyu mpenzi asingeweza kabisa kukutana na Lulu Diva. Sasa inaonekana ni wazi kabisa kipindi kile Lulu Diva alikuwa anatamani kuwa katika nafasi hiyo ya Hamisa Mobetto. Sasa hivi kuna video mbalimbali ambazo Lulu Diva anatupostia ni kama anamkomoa Hamisa na vitu kama hivyo. Kuna hii hapa video nyingine inaonyesha huyu Kevin anamkisi Lulu Diva na mambo kama hayo. Kevin ameamua kuchukua vyombo vya Tanzania tu kwa sababu anajua labda ni vizuri sana na mambo kama hayo. Sasa Watanzania wanasema Hamisa ni bora asingemuonesha huyu jamaa hapa Tanzania kwa sababu huyu jamaa kwanza kabisa sasa hivi ni kama amekuwa maarufu Tanzania kwa sababu ya Hamisa Mobetto, hivyo anaweza kuchukua wanawake wengi sana hapa Tanzania. E bana, Lulu Diva ndo hivyo anaenjoy pesa za Kevin sasa hivi. Sasa sijajua na yeye kama ataweza kubahatika kununuliwa gari kama vile ambavyo Hamisa alinunuliwa gari ya thamani kabisa Range Rover na mambo kama hayo. Mimi na imani kabisa kwamba siku ambayo Lulu Diva anakutana na Hamisa, naona hawawezi kuongea vizuri tena kwa sababu ya jambo hili ambalo limeonekana. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika comment. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa.